Jina la Bwana libarikiwe sana. When you abide in Christ, that is a sign of growth. Jina la Bwana libarikiwe sana. As we grow physically in Christ, we should also grow spiritually. Jina la Bwana libarikiwe sana. Every food that you take must enhance you. Chakula chochote kile, yani usiwe mtu wa kula chakula kile chochote tu, lakini kile chakula unachokula, that food must enhance you. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini next time ama wakati wote unapojikuta kwa kanisa lolote lipo, hata iwe ni Amerika, iwe ni wapi, wacha kuwa na mbegu ya leadership ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuwa na mbegu ya leadership na usikie hii si nyumba ya mtu awaye yote, hii inaitwa nyumba ya Baba. Na watu wa Mungu wanakaa wapi? Ndani ya nyumba hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. So nawasihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, Yesu tusimuonee haya. Na Yesu tuendelee kumshuhudia usiku na mchana, kama vile mmoja wetu amejaliwa kusema hajawahi kumuita huyu Yesu akaona akimwaibisha. Na si kwake yeye, hiyo ni kwa kila mtu. Na naamini tangu tuokoke, nataka Mungu atupatie wokovu huu. Ikiwa unajua Mungu yuko ndani ya nyumba hii, unabisha, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, hitaji langu ni hii. Uamini kwamba yeye yuko na anasikia na atakutendea. Jina la Bwana libarikiwe sana. So nawasihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, as we grow physically, we should also grow spiritually. Every food that we take in our lives must enhance our freshness. Jina la Bwana libarikiwe sana. As a believer, mimi na wewe kama waumini, watoto wa kiume na wa kike, chochote kile mnachosikia na kile mnachokiona barabarani, sokoni, wapi, wacha kipanue maisha yenu katika kiungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninarudia, any food that you take matters a lot. Kile chakula unacholisha macho yako matters a lot. Kile chakula kinachosikia na masikio yako matters a lot. Kile unachoona matters a lot. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nimerudia na kusema, anything, any brother, any sister who does not add value in your salvation, do away with that, do away with him. For the honor and the glory of our God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mwingine, when you take what you are supposed to take, the Bible says you will be just a tree that is planted beside a river. Ukila kile chakula ambacho kinahitajika kutumiwa, Biblia inasema utakuwa kama mti uliyepandwa kando ya mti, na ule mti haulazimishi kuzaa matunda, unazaa matunda yake kwa wakati wake, na majani yake haianguki wakati jua limekuwa kali. Majani yake inaanguka wakati ikizeeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. So ushuhuda wangu ni kwamba Mungu atusaidie na Mungu aendelee kutuwezesha kujua nyakati hizi tunaishi ni nyakati nzuri kwa wale watu walio ndani ya Kristo Yesu, na ni nyakati mbaya kwa wale watu ambaye hawana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Isaia anasema in these times, nyakati hizi ambaye we can call them problematic times. Isaia anasema hakuna mtu awaye yoyote, awe ni mchungaji, awe ni nani, awe nabii, hakuna mtu yeyote atakayeweza kukemea pepo aondoke katika maisha yake isipokuwa for that anointing that is upon you. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mtu anayeweza kuvunja nira ya shetani isipokuwa by the power of the Holy Spirit. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ni vizuri tujue nyakati hizi tunaishi si nyakati nzuri. Anything can happen, na aswa aswa negatively. Na ni lazima uelewe unapofungua kinywa chako kile kinachotoka. Kwa wale wasomi wa Biblia, hatushtukangi mtu anasema nini. Fungua kinywa chako, and the Bible says the mouth speaketh the abundance of my heart. Yaani kinywa kina tabia ya kuzungumza utajiri wa moyo wako. Mpendo wangu, nyakati hizi tunaishi ni nyakati nzuri kwa mtu, ndugu, dada, mama, baba, vijana wa kiume na wa kike wanaomjua Mungu. Ni nyakati nzuri unapokuwa katika masomo yako, ni wewe na masomo yako. You consider the money that your parents have paid na unazitia maanani na unasema mimi hapa nitasoma, nitasoma.
Mpaka mahali ambapo yani kikuta kibao kingine kikiandikwa no more education, hapo anaweza kuachana na elimu. Bwana Yesu asifiwe. So vijana wa kiume na wa kike mlio shuleni, ni wakati wa kukamata Mungu na unamkamata Mungu na anakamatika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mara nyingi nasema wakati mnapotoka mikononi mwetu mnajikuta Nairobi, Mombasa, kote kote, hata ujikute London. Train yourself to survive. Na uwe ni kama maua katikati ya miiba ya mitunduru. Yaani hata shetani anakuchoma, akwenda sikia umechoma physically, lakini spiritually don't allow it. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu Mungu wetu wakati mwingine unamuuliza kitu, na kwa sababu Mungu si kama Reverend, inamuuliza kesho tutaonana, na nakaa hapo, aidha aseme ndio ama la. Unaweza kuuliza Mungu nibariki na hii, na Mungu ananyamaza. Na hata ukiamua kukaa hapo kutoka Januari mpaka Disemba, Mungu ananyamaza. Na unaondoka, na ukiondoka huna haki ya kusema niliuliza Mungu kitu akakosa kujibu. Unauliza kitu na unaamini kimetendeka.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wapendwa wangu, wiki hii nimeona haikuwa ni wiki nzuri kwa mwili huu. Na nikajua vile Biblia inasema baada ya kuokoka mambo inakuwa ni mingi. Mwili kama huu ndio unakuwa adui wako wa kwanza. Wacha sasa unaweza sema tumeokoka, alafu Reverend anasema Pastor Mwisho unaona siku hizi anakuwa na uadui mwingi. Yaani lazima ujue baada ya kuokoka your own body becomes your next enemy. Na kama hautaweza kujua, hapo ni Mungu atakusaidia. Maana hakuna, ni watu wachache wanasema mwili huu wa Musyoka umekuwa kinyume cha Musyoka. Maanake unakuta kwamba unataka kufanya mambo fulani lakini hutaki kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kuokoka, your flesh becomes the first enemy. Closest enemy. Na si enemy ambaye anakubembeleza. Maana kinywa chako kiko na uwezo wa kuambia nimechoka, na unaona ni kweli. Ni kweli nimechoka. Yaani mwili wako una uwezo wa kukwambia usiende kanisani maana kumenyesha, na ni kweli bwana mimi sina mwavuli, na unaketi. Yaani mwili wako becomes the closest enemy. Na ikiwa kuna adui unataka ushindane naye ni huo mwili.
Hallelujah.
Huu mwili una shida, maana mwili umejua 100 juu ya 100 kwake ni hapa. Lakini jina lako na sauti hii tunayosikia ambaye haionekani na watu, hiyo inajua maskani yake iko mbinguni. So mwili unajua kwake ni hapa, na mwili unataka kukaa hapa na mtu wa Mungu. Na ndio naona watu wengi wanateleza na kuingia ndani ya dhambi, na shetani mpango wake ni kwamba hata wakati unaenda unasema Mungu sasa mbona Reverend, mbona Reverend amekasirika? Amekasirika. Yaani unaenda sasa kwa Mungu. Sasa Mungu ule amekasirika. Na kwa sababu nimekasirika, hasira inakaa ndani ya kifua cha mpumbavu. Hiyo nimeacha. Shetani akifika mbinguni kesi inatupwa.
Oh yes.
Anakuja tena. Anakuja tena. Anakutupia kitu kingine. Na akitupia kitu kingine ndio maana shetani ni mshtaki wako usiku na mchana. Wacha wewe unachapa sapa, unaenda unalala na unangorota. Shetani alali na hafanyi kazi nyingine ni kukushtaki mbele ya Mungu wako usiku na mchana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
So mimi namshukuru Mungu kwa uponyaji na nasikia sasa niko sawa.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Nasikia niko sawa. Lakini mimi nimepitia kipindi mpaka nikasema kwani sasa wakati mtu akianza kukaribia kwenda kwamba hii ni njia, nikasema hapana. Mungu hawezi kusaidiwa. Kuingia ndani ya blanketi nikakula nyama yangu na chapati nikalala na Bwana ukaniita na nikaa. Lakini kama Mungu nitakoa mpaka nikoa mpaka nizimi. Hii si njia Mungu anaweza. Aba Mungu hii kitu ninakataa. Lakini si kwa nguvu ninakataa, lakini kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wangu.
Oh yes.
Hiyo inatendeka.
Hallelujah.
Na ni vizuri kufundisha kuomba jinsi inavyopasa. Mambo mengine haifiki kwa sababu unaomba, lakini ukiomba shetani anakimbia kwa Mungu anamwambia sasa angalia huyu anaomba, sasa amepitia njia gani? Hajapitia kwa mtoto wako, na ni kweli unaomba, Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu nibariki. Shetani anaenda anamwambia Mungu, sasa hebu angalia. Anasema kwani njia ni ipi ya kubarikiwa? Njia ni ipi ya kubarikiwa? Na kwa sababu tunaishi kwa neema, Mungu anakaa ile tabia ya Mungu anasema nyakati za ujinga sisi tunajifanyanga mambo mengi. Lakini Mungu anasema alijifanya siku moja tu, nyakati za ujinga.
Kana kwamba aone. Lakini nyakati hizi ananiagiza nitubu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Nyakati za ujinga Mungu alijifanya kwamba aoni na aelewi.
Yes.
Na tunahurumiwa na nyakati hizo. Maana tunapitia changamoto nyingi na tunakosa kuomba na mambo inatendeka. Simply ni kwa sababu tunaishi wakati wa neema.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe basi.
Amen.
Unafinyiliwa mpaka hata wakati wa kuomba hauna. Na shetani anaenda mbele ya Mungu anamwambia hata ule anafinyiliwa na hata hajaomba. Hata wewe Mungu, wewe ni mwenye haki, unajua huyo hajaomba. Vitabu nafunguliwa, unafunguliwa. Lakini shetani si unajua ni wakati wa neema. Ana lose hiyo kesi. Shetani anapoteza kesi on a daily basis.
Hallelujah.
Si bwana.